Yes, what's up ladies and gentlemen? Habari gani mwanafamilia wa Smart Media? I hope utakuwa uko poa sana. Back to me, I'm very very good. Yes, leo nimekuletea story ya Zari the Boss Lady. As you already know, Zari kwa sasa ana trend sana na kumake headline kwenye social media mbalimbali. Yes, ni mara baada ya kutoa kichamba konki sana kuhusiana na watu wote ambao wanafuatilia maisha yake, alafu design kama wanatupia negative comment. Yes, so amekuwa amekaa kimya sana and this time around ameamua kufunguka sana. Acha nikwambie, kuna vitu vingi sana ameongea. Mimi najua kuna vingine hujapata kuvisikia, na mimi nikaona basi itakuwa sio kesi kama nikakuletea hapa hapa ndani ya Smart Media ukapata kuelewa what really happened. Yes bwana. So kesi inaanza hivi. Aliposti video ya mwanae Tiffah akionyesha kwamba anamsema baba yake ama anatumia nguvu sana kwenye kuongea the way ambavyo baba yake amebehave a moment ago, muda mchache uliopita, kwa sababu alijaribu sana kumpigia alafu akawa hapatikani. No, alikuwa anapatikana ila akawa hapokei simu. Yes, so kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaongea, yes, kwamba baba ni aje, mbona upokei simu, what's happened, hebu funguka bwana, mimi nakupigia simu alafu upokei, ni issue gani hizo unaniletea, unafahamu eh? Issue kama hizo. So baada ya kuvujishwa ama baada ya hiyo video ama hiyo clip kupostika, watu wakaja juu sana, right? Kama ambavyo tunajijua wabongo jamani, hatushindwi kabisa tukiamua letu. Basi huku na huku, peji baada ya peji, kila mtu anaongea, kila mtu anasema jamani, Tiffah amelelewa vibaya, mtoto ana attitude mbaya, uliona wapi mtoto anamwambia maneno kama hayo baba yake? Yes, kama ambavyo tunafahamu kibongo bongo ama mimi naweza hata kibantu, yes, yani watu wa Afrika tulivyo, baba bwana ni mtu fulani wa kuheshimiwa sana. Kuna baadhi ya familia baba tu akiingia basi ni kama ni TV itazimwa, kama nini, kama hujaoga utakimbia kuoga na vitu kama hivyo, ili mradi tu baba akiingia mambo yote yawe sawa nyumbani. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu jamani, kwangu mimi ilinitokea sana enzi hizo niko mdogo mdogo, naambiwa I say, ehe, mama akishaona wewe unaenda nje ya mstari anakwambia ngoja baba yako aje, unafahamu. Na ukishaambiwa ngoja baba yako arudi nitamwambia, ujue hicho kitanuka tu, yani lazima kinuke. Baba bwana ni mzazi fulani hivi ambaye hakupigi mara kwa mara, ila baba akija kukushika utasema abe. Yes bwana. So hivyo ndivyo ambavyo Wabantu tumezoea, hivyo ndivyo ambavyo Wabongo tumezoea, na hiyo ndio desturi yetu sisi wa Afrika kwamba baba ni mzazi ambaye anaheshimiwa sana sana sana, na baba unapomfuata kuongea naye basi hakika unakuwa na kile kitu cha muhimu sana. Yes, na wakati mwingine kuna baadhi ya familia huwezi kwenda kwa baba direct, lazima upite kwa mama kwanza, ndipo ambapo mama amfikishie ujumbe baba, right? Yes, so hivyo ndivyo ambavyo tunajua na hivyo ndivyo ambavyo tumekuzwa na hayo maadili mpaka kesho kutwa bado yanaendelea. Yes bwana. Hata mimi ukiniuliza sasa hivi bwana, nikiona missed call ya mama yangu naweza kusema mama anasemaje, labda ngoja nimpigie, nitampigia baadaye, lakini nikikuta missed call ya baba, I say lazima nitetemeke, niseme nimeharibu wapi, mbona baba ananipigia, right? Yes, so hivyo ndivyo ambavyo tunakuwa tunaishi. Lakini sasa kwa upande wa Zari, the way ambavyo amemkuza Tiffah mpaka hapo alipo, mwenyewe anadai na miaka 4 tu, iko hivyo. Lakini the way ambavyo alikuwa anaongea anamuongelesha baba yake, watu walichukulia in a very negative way, wakasema jamani, Zari unamfundisha mtoto vibaya, unamfundisha mtoto attitude mbaya, haiwezekani mtoto kaongea na hivyo na baba yake na issue kama hizo, unafahamu eh? Sasa bwana, kama ambavyo tunamfahamu Zari, hivi juzi kati Zari alikuja na yake. Zari ulikuwa ukimwambia lolote anakaa kimya na kuangalia. Ukiposti nini, ukiposti tusi, ukimtukana yeye wala anakuangalia. Kumbe bwana alikuwa anayahifadhi. So this time amefunguka, ikabidi aingie Insta live kabisa. Yes, manake akasema hapa nikianza kutype sitamaliza. Basi akaingia Insta live, then akaanza kufunguka yaliyomsibu ama yeye ambayo anaona kwake yako sawa. Yes, aliongea mambo mengi sana, lakini kuhusiana na hili sakata la mwanae Tiffah, design kama lilimpaint sana, lini penetrate mpaka kwenye moyo, wazungu wanakuambia, unafahamu eh? So ilikuwa hivyo, aliongea maneno mengi sana sana sana, lakini zaidi alitumia maneno makali mno. Mimi sielewi kwa nini ilikuwa hivyo, kama kwa sababu labda alikuwa na hasira ama ni nini. Nakumbuka kuna Msemo mmoja unasema bwana, ukiwa na hasira sana usiongee, ama ukiwa na furaha sana usihaidi kitu chochote. So better ukatulia, mambo yako ukaona kama yameshakaa sawa tayari, ama hasira yako imeshuka ama ni vipi, then baada ya hapo ndo mambo mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi nimeona kama design kama Zari alikuwa na hasira muda huo ama ni vipi, kwa sababu maneno ambayo ameongea ni maneno makali sana sana sana. Yes, ni maneno makali, ni maneno kama design kama anatutukana, right? Yes, sisi ambao tuna watoto wetu na vitu kama hivyo, kwa sababu alitumia maneno ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine hakuna mtu ambaye alipendezwa nayo. Yes, aliongea maneno mengi sana, lakini kwa kumnukuu tu mimi nitachukua maneno vichache ambavyo yeye aliongea, kwa sababu nikisema ni mnukuu maneno mazima, hapana jamani, mtasema unatudanganya ama vipi? Yes, ila zaidi alisema bwana vitoto vyetu, unajua, yes, kwamba alisema kwamba sisi tunavyowalea watoto na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo kwanza tunawalea kimaskini, unafahamu eh? Yes, alafu pia ni vitu ambavyo vinasoma shule ambazo hazina majina, ila mwanae anasoma shule ambayo ni ina jina zuri na inafundisha vizuri, like yani akimwangalia Tiffah anasema yes, huyu mtoto kweli anaenda shule. Na lakini pia akaongezea akasema hiyo sio attitude ama hiyo sio nini, ni confidence. Anasema kwamba mwanae ana confidence ya kutosha. Na amemlea katika maadili mazuri, anaweza akaongea na akasema chochote anachojisikia kusema. Yes, so hivyo ndivyo ambavyo Zari aliongea akajitetea. Kwa hivyo ambavyo amesema kwamba mwanae sio kwamba ana bad attitude, sio kwamba ana tabia mbaya, hapana, ila ni kwamba yes, hivyo ndivyo ambavyo yupo, kwa sababu ana confidence, lakini pia anafundishwa shule nzuri sana. Lakini sisi wakina sie hapa kusema sijui kona kona primary, sijui vidudu sekondari, sijui ni aje. Haya mambo hatuwezi kuyaelewa. Yes, so hivyo ndivyo ambavyo Zari alikuwa amesanuka na kufunguka mara baada ya watu kumwattack, yes, kumwattack sana Zari, yeye pamoja na Tiffah pia. Mbona kwenye page mbalimbali wamekuwa wakimposti mtoto, kila mtu anajiuliza jamani, hivi huyu mtoto vipi jamani, kwamba ndo mzungu ama kwamba ndo nini? Basi aje Tandale tumfundishe jinsi gani ya kuongea na baba, jinsi gani ya kuongea na mama, design kama anavuka mipaka yake. Yes, you already know what is it, what it does. Hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kina happen, ndicho ambacho kinaendelea kwenye social media mbalimbali. Ni Tiffah, ni Tiffah, ni Tiffah, ni Zari, ni Zari, ni Zari, kila kona anaongelewa yeye, lakini zaidi watu wengi sana, kama ni ambavyo nimeshakusha kusema, wamechukizwa sana na Zari kuongea maneno makali na kutukana watu, haswa sisi ambao tunamfuatilia. As I already know, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe. Yes, basi utafanyeje kusubscribe bwana? Fanya hivi, chini ya clip hii ama chini ya video hii hapo kwa pembeni hapo kuna alama fulani hivi nyekundu. Yes, na hisi utakuwa kuiona eh. Hiyo hiyo, yes. So cha kufanya ni kubonyeza hiyo alama nyekundu. Then ukishamaliza hapo, na kusihi sana mwanafamilia wa Smart Media usiache kubonyeza kitufe cha kengele. Yes, kwa nini nakusisitiza sana kubonyeza kitufe cha kengele? Kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kujua na kuhabarika na kupata story zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye social media mbali mbali. Yes, lakini pia kwa kubonyeza tu hicho kitufe utakuwa hujamaliza kama bado utakuwa hauja put notification on. Yes, yani kwenye notification hapo unatakiwa uweke on ili uwe wa kwanza, ili uwe notified pale tu ambapo nakuwa nimekuletea ubuyu ama nakuwa nimekuletea story ama nakuwa nimekuletea habari ambayo ina trend kwa muda huo, habari ambayo ina make headline sana kwenye social media mbalimbali. Yes, as I already know, as I already said kwamba utapata story zote ambazo zina trend na kumake headline hapa ndani ya Tanzania, ndani ya Bongo Land. Yes, ni wasanii, ma celebrity, watu ambao wapo kwenye kona mbalimbali ya burudani. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi naenda mbali zaidi bwana. Utapata stories za watu wa majuu, watu wa mbele, stories za East Africa kiujumla, lakini pia nje ya bara letu la Afrika. Yes, so stay tuned, endelea kuwa na mimi, endelea kutufuatilia Smart Media ili uendelee kuwa wa kwanza kuhabarika na kupata story mbalimbali Ambazo zina trend na kumake headline kwenye social media mbalimbali. Yes bana, yes, uko na mimi
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.